So ladies and gentlemen, tulikuwa tunafuatilia hii story ya Fatma na venye I was telling you tunashukuru God kwa sababu everything is going on well, everything is doing good. As you can see, niko hapa na detective na alikuwa anajaribu kutuambia kila kitu about the moves about this guy, na alikuwa anatuambia the way Hannington alikuwa na move, na Hannington kumbe tumegundua alikuwa mkora. So this guy ametoroka pale hivi, tumeona tumepata Fatma pale kwa nyumba, alikuwa analia, the lady is crying na analia sana kwa sababu this guy alikuwa amemuosha hizo masimu, amemuosha hizo vitu zote. So bwana detective, ningependa tu kwa sababu viewers pale hivi wanaendelea kufuatilia hii story ya Fatuma, nilikuwa nataka tu tusaidie kidogo. Umesema uko sure about this guy, we unajua his where about and everything about this guy.
Nimemfuatilia for one month, eh? Namjua vizuri sana. I know kazi anafanya. Najua pia venye ako. Nimemfuatilia for one month. Tangu venye niliambiwa nikaanza na yeye. So najua kila kitu yenye anafanya.
Okay, this guy alikuwa ametuambia anafanya kazi ya delivery, na kama leo venye tumeenda na wewe pale kwa nyumba ya Fatma, umeona vizuri kabisa the lady this guy, unajua tulikuwa tumeenda pale hivi, the first time nilienda pale hivi, nilienda tu na director wangu pale hivi, na sikuwa hata nimeenda na mtu yoyote wa security because nilikuwa najaribu kufuatilia tu hiyo story nijue the way Fatma alikuwa anasema amekuja kusurprise his guy kukuja kukaa naye Nairobi, but sasa this guy amemuosha. So to be honest, simu ya Fatma ilikuwa imepotea. Wewe bwana ofisa, hii mambo ya hii simu ya Fatma, kwa sababu nilikuwa nimekupatia IMEI na nikakupatia na details zote, sijui wewe ulikuwa umefikia wapi kwa hiyo story?
Nimefuatilia simu ya Fatuma iko Kasarani. Last scene ilikuwa Kasarani. Then kukaa kama 2 hours ikaonekana pia iko Ngong na iko na mwanamke. Yeah.
So hiyo simu inatumika na mwanamke.
Tumika na mwanamke iko Ngong.
So guys, mmesikia vizuri kabisa. Bwana detective anasema hii simu inaonekana asubuhi ilikuwa inaonekana iko pale Kasarani, sasa inaonekana iko Ngong. So this guy, bwana ofisa, sijui kwa sababu tumejaribu kumtafuta na ulikuwa umeniambia vizuri kabisa, on your radar unaona this guy anapatikana ako hapa rooftop. So sijui ako rooftop upande gani, kwa sababu tunajaribu kuangalia angalia ama amejificha ile upande wa kuku. Director, sijui unaweza mulika kule, kuna kuku zinakuanga zile side, kama mnaweza kumbuka vizuri kabisa, tulifanya video ya kwanza tukiwa ile side ya kuku, but this guy hajaonekana huko. So bwana ofisa, sijui huyu jamaa umesema ako upande gani?
Ndio huyo huko. I told you this guy ako huku juu. Ndio huyo.
Oh, ako huku.
Yeah.
Oh.
Ndio huyo huko hiyo. Habari yako kijana? Vipi?
Bro, unataka kutoroka nini sasa?
Eh?
Si.
Ngoja tulia hapo kwanza.
Tulia, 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 tulia hapo bro.
Mbona unatuwepa? Tunakuja kwa wewe.
Mbona unatoroka bro?
Eh? Si stroki nilikuwa na
Tulia, tulia. Unataka kukimbia wapi bro?
eh?
Unataka kukimbia wapi?
Ah, sitaki kimbia mimi, sitaki. Nilikuwa tu naenda hivyo kujisaidia hivyo kwa
Ngoja kwanza.
Ah, tulia bro, tulia bro. Tumepata Fatma analia pale kwa nyumba na bro, nilikuwa nakuambia hizi vitu zote zenye unafanya si vitu zenye ni mzuri. Nilikuambia everything that umekuwa unatry kugonga huu demu, unatry kuibia huu msichana, si vitu poa. Na kulingana na venye nimejaribu kuangalia hapo hivi bro, haijanibamba by the way, haijanibamba. That's why nikakwambia niko na officers na watakuwa wanatusaidia kufanya hii kitu. That's why nilikuja na officer hapa hivi, na this is an officer who is from Kenya.
sasa
So sijui bro, unapangaje mambo ya Fatma, kwa sababu ulisema simu ilienda na fundi. Hiyo simu iko wapi bro?
Mi kusema ukweli, mi hali haikuwa to involve officer, unaona. Alafu hata hiyo simu mi tu vile niliwaambia tu ukweli, si ati ilienda kwa fundi kwa ubaya, ni vile tu sikuwa na means. Sasa mi ikabidi tu nimeuza simu, sikuuza lakini nilishikilia tu huko nipate pesa kidogo, lakini
Ofisa, hiyo simu umesema wakati ulijaribu kuitrace ilikuwa inapatikana na mtu akiitumia. Huyo mtu alikuwa anasema alipatiwa simu na aliuziwa simu ama alipatiwa ashikilie.
Alipewa simu ashikilie na ilikuwa Kasarani.
Then kuja kuitrack mara ya pili iko Ngong. Huyo iko Ngong.
Na ofisa, nakumbuka vizuri kabisa wakati tulikuwa tunajaribu kufanya hii story, tukijaribu tukufuatilia fuatilia kidogo, nakumbuka uliniambia hiyo simu ilipatiwa mwanamke na huyo mwanamke alisema alipatiwa kama gift, kwa sababu si ulikuwa unaniambia mliongea naye kwa simu.
Tuliongea naye kwa simu.
So alipatiwa na bwana yake.
Na bwana yake.
So bro, ulikuwa unacheza our lady here.
Ai, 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 ai. Bwana, kweli labda ni huyo fundi alipatia huyo dem, basi mi sikumbuki kama nilimpatia.
Lakini bro, si hata paka manguo za dem za mtoto zilipatikana kwako, viatu zilipatikana.
Huyo fundi ako na mtoto wako?
Fundi hana mtoto wangu, lakini ni kama
Mwenye alikuwa na simu alisema wewe ni baba wa mtoto wake.
eh?
Mwenye alikuwa na simu alisema wewe ni baba wa mtoto wake.
Baba ya mtoto wake.
Sasa hapo
Ama ofisa,
then
Naweza enda kujisaidia tu kidogo dakika mbili.
hapana, ngoja kwanza.
tulia tulia bro.
Ngoja kwanza. Alafu ni kazi gani unafanya?
Hmm?
Ni kazi gani unafanya?
Mi nakuanga mtu wa delivery.
I know what you are doing. You are not doing delivery. Kijana, kuwa mkweli.
Nakuanga mtu wa delivery.
Ama ofisa, mi naona kitu yenye tunaweza fanya. Sijui tuende tu na huyu boy at least tumfinye dakika 2 3 hivi ndio atuambie, si ndio?
Ongea. Ngoja, ngoja.
Bro, unataka kuhepa bana?
Ngoja kwanza. Unasikia, usijaribu kuhepa.
Ofisa, huyu jamaa inaonekana inafaa tu deal na yeye, si ndio?
Unasikia? Sasa wewe unataka sasa tutumie sheria sasa.
Ah, hapana.
Eh?
Ama tumkalishe chini hapa.
Unataka tutumie sheria sasa.
Ah, hapana.
Eh?
Hapana.
Ofisa, akae chini, akae chini. Kaa chini bro.
Unataka eh?
Kaa chini.
Unataka tutumie sheria, si ndio?
Hapana, si sheria.
Eh?
Mi nawaambia tu kweli. Mi nawaambia tu kweli. Mi si ati nadanganya. Sasa mi haikuwa ifike huku. Sasa mi mtaka niwaambie nini? Mtaka niwaambie nini?
Aya, vitu za wenyewe unarudisha lini?
Tumepata huyu dem analia.
Vitu za wenyewe vitu gani sasa?
Eh. Zenye ule msichana amekufanyia zote unazirudisha lini?
Sasa si yule alikuwa si ni manzi yangu, si ni manzi yangu.
Huyo ni kama umemtapeli. Sio manzi yako, umemtapeli.
Namtapeli aje na ni manzi yangu? Eh? Anajulikana hadi home. Eh? Sasa
Mbona umfanyie hivyo? Mbona nyumba yenye alikuchukulia sio hiyo?
ni sasa ninakaaje two bedroom mtu mmoja, eh? Mtu mmoja anakaaje two bedroom? Sisi niende nikae single room basi at least, juu sasa yeye hakujangi mara kwa mara na kuanga ako kazi. Sasa mbona nikae kwa nyumba kubwa hivyo peke yangu? Eh? Si unaona?
Na huyu mwenye ako na mtoto ni nani wako?
Hmm?
Mwenye ako na simu na mtoto ni nani wako?
Eh, kuna mtoto.
Eh, na simu ni nani wako?
Hapo kwa simu sijui, lakini huyu mwenye ako na mtoto ni rafiki wangu wa kitambo, alikuwanga na mtoto kuanzia tukiwa wadogo. Ndio akakuwa na mtoto.
Lakini si huyu jamaa ametuambia aje ofisa? Ametuambia ajui huyo dem mwenye ako na mtoto, pengine ndio alipatiwa na fundi. Amesema pengine fundi ndio alipatiana. So unajua what I'm wondering, fundi anaweza patiwa aje, anaweza patiana aje simu yenye ilipelekwa kwake, and yet huyu jamaa mara ya kwanza alikuwa ametuambia hii simu ilipasuka, ilianguka kwa barabara ikapasuka. I think this guy, he needs something maybe to deal na yeye tu in a different way. Ama ofisa, wewe unaona utafanya aje hapa?
Hapana, si hivyo.
Nafikiria hivyo. Tukusaidie aje kijana?
Mi tu kitu naweza waambia ni ukweli. Mi simu si ati mi ndio niko nayo. Simu iko na mtu mwingine. Na mi simu nilishikisha ndio nipate pesa kidogo. Hiyo time nakumbuka nilikuwa nimesota. Hata nikapigia Fatma simu nikamwambia nisaidie do kiasi, akasema yeye hiyo time hajalipwa, hana do yoyote, hata savings bado haziwezi toka. So mimi nikaamua kwenda kushikisha simu nikapata hizo do, unaona? Sasa mimi sasa mwenye ako nayo mimi sielewi.
Na mbona usiambie Fatuma ukweli?
Sasa nikimwambia ukweli bado anaonekana namdanganya, unaona?
Kitu anataka ni truth.
Sasa mimi namwambia ukweli yote, nikimwambia ukweli bado anaonekana namdanganya. Sasa mimi nafanyaje?
Lakini bro, tumeenda pale kwa nyumba ya Fatma, tumepata bado umechukua vitu zingine, gasi yake imeenda wapi, hizi vitu za nyumba? Kwa sababu last time tukifanya shoot, ndio hata mimi Fatma nipigie tena, Fatma was crying na alisema we ulipotea kwa nyumba, haijulikani mahali penye ulienda, of which alikuwa amesema usilale kwa hiyo nyumba, ni nyumba yake, lakini nyumba yake ulimuibia pesa. Ofisa, huyu jamaa alikuwa ameambiwa na demu yake atafute two bedroom. Tumeenda tunapata kwa hiyo nyumba jamaa ametafuta single room. Single room. Ametafuta single room. Hata si angetafuta hata bed sitter. Aya, in addition to that, Fatma ako pale hivi kwa nyumba bado anapanga panga vitu. Bro, hapa hivi ashaiba tena gasi ya Fatma, ameiba paka vitu za nyumba, vyombo.
So that means this guy is doing something else.
Si kuiba. Si aliniambia aje nitoke kwa hiyo nyumba na kitu inakaa ni ya kitu iko na kitu yangu, mimi nimwache vitu zake. Sasa mimi nikachukua gas, nikachukua vikombe kadhaa zenye nilikuwa ni zangu, at least niende kuanza maisha kwa huko nje, unaona? Basi sasa mimi nikifika huko nje nikakosa place naweza kaa, nikabidi nimeziuza, sasa mimi at least nipate do ya kujikeep, eh. That's why mi niko tu huku nje na roam tu hivi kwa streets. Sina place ya kuenda hadi. Unaona? Si ati nilichukua kwa ubaya, ni vile sasa nilikuwa nataka niende wapi? Eh? Na mimi nilikuwa nimemwambia tu basi tukae tubonge, unaona? Lakini hakuwa anataka, akaniambia nichukue kila kitu yenye iko jina yangu pale. Mimi nikachukua vitu za naona zenye ni zangu, nikamwachia vitu zake hapo zingine, unaona? Mimi nikachukua nikaenda nikauza, at least nianze life huku nje. Alafu
So ofisa, inamaanisha huyu jamaa hata hapa hivi rooftop venye amekuja kujificha hapa, alikuwa anajipanga kwenda kuiba tena kwa hiyo nyumba, kwa sababu mbona anakuja anajificha hapa?
hapana, si ati nilikuwa napanga kwenda kuiba. Ni vile tu sasa hii ndo hapa ndo place najulikana, unaona? Sasa siwezi enda tu kukaa mahali kwa rooftop ya wenyewe kama sijulikani, unaona? At least hapa nakuja napunga upepo, nikisikia kiu naweza omba jirani maji. Sasa nikienda kwa wenyewe huko nje nani atanisaidia maji, unaona? Mi penye niko hapa hata mi sahii sina shilingi. Nafikiria tu hata venye naweza uza hizi vitu niko nazo, ndio at least nipate kitu naweza kula supper, una get? Like mi naambia tu kweli, mi ati si ati nifanye hizi vitu zote kwa kupenda kwangu, unaona? Ni situation na kusukuma kwa ukuta.
Officer, what do you think? This guy mi naona ni kama huyu jamaa si ati nini, hata kiatu yenye anasema alikuwa anataka kuenda kuuza, sielewi kwa sababu if you look at this guy, angalia hata sasa hivi venye amejidress, inamaanisha ni mkora mkora. Huyu jamaa kuna kitu yenye alikuwa anataka kufanya ama ametoka kufanya kitu mahali bro. Sahii hakuna kitu yote tukikutafuta sahii, hata kwa mfuko hakuna kitu yoyote yenye uko nayo yenye si yako.
Mi kitu yenye niko nayo yenye si yangu tu ni hakuna.
Kwa sababu unajua bro, mpaka ATM ya huyu Fatma, si unakumbuka Fatma alikuwa anasema mpaka ATM yake, nilikuambia. Nimeenda pale hivi actually afisa, nimepata Fatma analia, nimepata huyu dem analia, ako pale kwa nyumba analia, na analia kwa sababu ameibiwa. Vitu zenye tumepata pale hivi, tumepata gas peke yake. Hiyo ni physical thing yenye iko inaonekana, gas, vyombo. Then tumefika pale hivi tukapata vitu ziko disorganized.